Alipotoka Pirates nini kufika sehemu fulani hivi inaitwa Saga, kuna kona hapo. So bahati mbaya nini accident ikafanyika hapo. So ule dereva alipomgonga ule dogo, ikabidi ule dereva asepe, unaona. So ile mobu iliyokuja pale ni ya wahuni, maana ule dogo naye pia alikuwa ni muhuni, unaona. So wale madogo walipokuja pale nini ile kelele kelele nini, ndo kwa sababu hakuna mwenye anajua kupeleka gari pale, na ule dogo alikuwa yuko hoi, ikabidi sasa atoke manamba fulani pale, akachukua ile matatu akipeleka kuna hospitali fulani hapo karibu hapo, unaona. So walipompeleka pale ule dogo akaenda akafanywa scanning nini ile first aid nini, jamaa akadesha, basi dogo itabidi mpeleke Makadara, unaona. So waliposikia hivyo ikabidi wampeleke ile Makadara pale nyumbani pale Majaoni Matairini pale, kuna ile Makadara ilijengwa juzi. So kufika pale nini, ikabidi sasa aingizwe kule ndani achekiwe nini. Sasa madaktari walipomcheki wakakuta basi huyo dogo ni kama ameisha, yani wakamwambia basi mumpeleke Makadara kubwa. Sasa ile wanataka kumtoa nini, yule dogo ndo ikabidi akakata kamba pale. So wale jamaa wale chafua zake sasa ikabidi waingiwe na hasira, wakasukuma ile gari mpaka nje pale kwa ile barabara, wakaipiga kibiriti pale. Sasa wale jamaa walikuwa ni wahuni, si eti walikuwa ni bodaboda, lakini huyo jamaa huyo mwenye amegongwa marehemu ni mtu ambaye alikuwa ni muhuni, yani anapokonya watu masimu nini akitumia pikipiki, unaona. So jamaa walikuwa ni wahuni wenzake.
We unasema nini? Afadhali gari ungue, afadhali gari ungue maskini, maana yeye hakumgonga makusudi, lakini angeuawa yeye pia.
Wewe niende polisi. Wewe mwenyewe uhai, lakini ukimbishe gari. Ukimbie mpaka ndani ya segi. Anauawa huyo jamaa. Sasa huyu wakimbia wapi? Lakini afadhali angekamatwa pale. Anakufa.
Ni mtu tu amegongwa huko. Hii gari ndio imemgonga huko, ndio nasikia alikuwa
Lakini ile group iko pale, ile mtu wao. Wale.